Karibu tena. Familia moja katika eneo la Kariobangi, kaunti ya Nairobi imekumbwa na hofu baada ya kutoweka kwa mwana wao tangu Jumapili wiki iliyopita. Seth Reuben Okoth, mtahiniwa wa mtihani wa KCSE mwaka huu, alionekana mara ya mwisho katika eneo la Lucky Summer usiku wa Jumapili kabla ya kutoweka kwake. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, huzuni na majonzi pia imetanda katika kaunti ya Machakos baada ya mtahiniwa mwingine wa KCSE kufariki maji wakati alipokuwa akiogelea katika bwawa moja.
Wakati watahiniwa wa mtihani wa KCSE wanaendelea na mtihani ulioanza majuma matatu yaliyopita, familia moja na shule ya upili ya Our Lady of Fatima katika eneo la Kariobangi imejawa na hofu tele, ikiwa katika harakati za kumsaka mwanafunzi aliyetoweka wiki moja iliyopita.
He was last seen here on Sunday night before he disappeared on Monday morning. So on Monday morning when we woke up, we couldn't find him.
Seth was on Sunday last week when he was sitting down here in the sitting room, and he was having a meeting with his friends. We are Seventh-day Adventists. So he was just having the meeting as usual. Then I left for the bedroom to sleep. So the next morning, waking up, I found the door locked.
Licha ya familia na shule kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Lucky Summer, juhudi za kumsaka hazijazaa matunda. Familia ya kijana huyo wa umri wa miaka 18 sasa inaomba yeyote aliye na taarifa kumuhusu kupiga ripoti polisi.
On Thursday, we went back to Lucky Summer Police Station, where we were referred to DCI Ruaraka that they will handle the case.
If maybe he feared the exam and he decided to go into hiding, something like that, I'll just tell him if he is having some worries, if he cannot reach any of my parents or my siblings or anyone, can he just try to reach to me?
Kwingineko katika kaunti ya Machakos, polisi wanachunguza kisa cha mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka kituo cha Katelembo ambaye alikufa maji kwenye bwawa moja siku ya Jumamosi. Kulingana na polisi, Abel Mwendwa mwenye umri wa miaka 17, mtahiniwa wa KCSE mwaka huu, alikufa maji alipokuwa akiogelea katika bwawa la Mbaini. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.